Hii ni Nia 24 TV. Jina langu ni Samson Simon. Tupo katika kijiji cha Nyange, kata ya Msolwa Station, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, ambapo tunaenda kukutana na kijana Ali ambaye kwa miaka 8 amelala kitandani. Kujua nini kimejili na nini kilimpata na nini hitaji lake kwa Watanzania. Tukamsikilize Ali. Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa tupo nyumbani ambapo anaishi Ali Mkingi ambaye kwa miaka 8 ameweza kukaa kitandani, ameweza kulala kitandani kufuatia ajali aliyoipata. Hebu twende tukamsikilize ndugu yetu Ali anasema nini kuhusiana na ajali hiyo.
Kwa majina naitwa Ali Abdalla Mkingi. Ni kijana ambaye na changamoto imenikuta kama inayoonekana. Nimepata ajali tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2014. Niligongwa na gari ya polisi eneo moja linaitwa Mlima wa Neema, kata ya Ruaha. Baada ile ajali kutokea, nilichukuliwa na wasamaria wema moja kwa moja nilifikishwa hospitali ya Kiwani. Lakini baada ya kufikishwa hospitali ya Kiwani, baada ya kufanyiwa vipimo ilionekana kwamba pale swala langu limeshindikana, nikapewa transfer ya kwenda Morogoro. Baada ya kufika Morogoro nilifanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo ikaonekana nako pia pale swala langu haliwezekani, nikapewa transfer ya kwenda Muhimbili. Upande wote nilikuwa sambamba na jeshi la polisi, kwa sababu nilivyotoka Morogoro kwenda Muhimbili, polisi waliwajibika kunipa gari na walionisapoti kwenye ile safari walikuwa ni askari. Kweli nilifika moja kwa moja mpaka Muhimbili, lakini baada ya kufika Muhimbili walinitelekeza. Baada ya kunitelekeza, familia ilihangaika sana kadri ilivyoweza, lakini matokeo yake tulishindwa kutokana na gharama zilikuwa ni kubwa sana. Ilibidi nitoke hospitali nikawa nakaa Kawe. Maana kwa kipindi kile daktari aliniambia kwamba kwa sasa hivi kinachotakiwa wewe unafanyishwa mazoezi, na nilipewa kama kliniki pale Muhimbili ya mazoezi. Kweli ilibidi nitoke hospitali nikawa nakaa Kawe kwa mjomba. Baada ya kukaa Kawe kwa mjomba tukawa tunahudhuria ile kliniki. Nakumbuka nilihudhuria kama mara mbili. Matokeo yake niliruhusiwa kurudi mkoani. Ila nilichoambiwa kwamba inachotakiwa sasa hivi kwa hali uliokuwa nayo uwe unafanyishwa mazoezi.
Ndugu zake Ali akiwemo dada yake ambaye hadi sasa ndiye anayemlea na shemeji yake Ali wanazungumziaje kisa hiki?
Changamoto nazopata kwa kakaangu ni kubwa sana, yaani ni nzito. Yaani hapo mnapomuona ainuki, ageuki, naishi. Nilikuwa naomba tu msaada wenu mnisaidie kwa hilo.
Kwa kweli mimi naitwa Rashidi Liuchile, namhudumia shemeji yangu Ali Mkingi. Kwa kweli changamoto naipata huyo mgonjwa, choo kila kitu hapa hapa, Mkojo, haja kubwa, ni mtu akilaliwa hainuki wala hajitahidi kukaa nani, kwa hata kuinuka kukaa hawezi. Changamoto naipata, nimempokea shemeji yangu na vyumba viwili wala haijakamilika. Mimi nalala nje, shemeji yangu nimemhifadhi ndani. Changamoto ilinipata. Naomba Wanatanzania, wananchi wazangu, naomba misaada yenu kwa kupitia hili bwana Ali Mkingi. Mimi ni shemeji yake, natoa kila kitu, afu sina kazi. Ni mtu wa kukaa tu, nikitoka naenda kwenye dewaka, na tafuta kazi kwa watu, nafanya, tunakula na huyu mgonjwa, siku zingi tunalala na njaa. Kwa kweli changamoto naipata ni mazito.
Jitihada mbalimbali amezifanya Ali katika kutafuta suluhu ya tatizo lake.
Baada ya kurudishwa nyumbani, ilibidi nichukue hatua. Nilimtuma mmoja wa familia ambaye ni ndugu yangu. Nilimweleza kwamba aende kwenye ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Lakini baada ya kufika kwenye ile ofisi na kuonana na kamanda wa polisi na kumwelezea tatizo hili, kakangu alichojibiwa na kamanda wa polisi wa kipindi hicho alikuwa Renard Paul. Alimwambia kwamba hiyo ajali iliyotokea, kwa taarifa nilizopokea, kwamba na wao pia jeshi la polisi walisababishiwa, ndipo wakatoka nje ya barabara wakaja wakanigonga. Kweli kakangu alirudi moja kwa moja mpaka nyumbani akanifikishia hizo taarifa kwamba bwana, nimekwenda mpaka kule, lakini nilichojibiwa na kamanda ni kwamba yeye naye anasema kwamba ile ajali iliyotokea wao nao pia walisababishiwa. Kwa hiyo walichofanya sasa hivi wanasema wamemkamata yule dereva aliyosababisha ajali, wamemfikisha mahakamani. Kwa hiyo hawawezi tena kulizungumzia hilo swala mpaka mahakama iamue. Kwa kweli baada ya kupokea taarifa zile niliumia sana. Ukiangalia kwa kipindi kile nilikuwa natokwa na vidonda. Kiukweli bado nikaendelea kuumia. Kwa nini hivyo kila kiongozi naye mwasilisha taarifa hii haonyeshi ushirikiano kwenye hili? Lakini mpaka dakika hii kiukweli bado naendelea kuteseka sana. Sina msaada wa aina yoyote.
Je, viongozi wa serikali ya kitongoji na kata wanazungumziaje kisa cha Ali?
Huyu mgonjwa baada ya kutoka Ruaha kuja Nyange, tulimpokea kama viongozi na kuja kumuona. Kwa hali aliyokuwa nayo ilikuwa si nzuri, lakini na sisi kama serikali tuliendelea kushirikiana naye huyu bwana, kwa sababu mwananchi wetu ndio aliyompokea na ndio ndugu yake. Tuliendelea kushirikiana naye na kuomba misaada sehemu mbalimbali, bado misaada imeshindikana. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunamsaidia vitu vidogo vidogo.
Kwa sababu huyu mgonjwa kapata ajali na gari yetu ya serikali. Ajali ni kubwa, yeye kama yeye au hata wadau sisi wa ngazi yetu hatutaweza kumsaidia hasa kwenye mambo ya huduma ya afya yake. Nilikuwa naomba viongozi wa serikali wote akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mnyenyekevu na anawajali watu wa chini kwa vitendo. Nilikuwa naomba ikiwezekana apate taarifa hii ili aone jinsi gani ya kumsaidia. Na mimi naamini, waheshimiwa waandishi wa habari, kama Mheshimiwa Rais anaipata hii taarifa, huyu anapata msaada. Lakini sio yeye peke yake, viongozi wote, waziri mkuu wetu mchapakazi hodari, Mheshimiwa makamu wa rais na viongozi wengine wote wa nchi hii, tunaomba huyu mtu ana hali mbaya sana sana sana. Tunaomba aweze kusaidiwa. Kipindi sisi huku tunaweza kupambana kadri ya uwezo wetu, basi naomba taarifa hizi zimfikishie kwa nia njema kabisa.
Kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu ni ipi?
Hili swala bwana limekuwa la muda mrefu, mimi nalitafutia ufumbuzi, kuona nianze nalo kidogo kidogo mpaka nifike mahali ambapo litaeleweka. Si unajua ni la siku nyingi, 2014.
Nini ombi lake kwa Watanzania?
Changamoto ninazokutana nazo kwa sasa, kiukweli kwa hali yangu niliyokuwa naye hapa nilipo, sina ushauri wa daktari, sina mazoezi, na kitaalamu inasemekana kwamba hii sio nzuri sana. Kwa hiyo kikubwa nachokiomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kiukweli naomba nisaidie. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango, kikweli kama ataiona taarifa hii, naomba anisaidie sana. Na mtoto anatakiwa ale, avae, aende shule, lakini kiukweli nashindwa kuplay part yangu kama mzazi kutokana na changamoto hii iliyonikuta. Hapa kwenye nilipokuwa nakaa kwa dada tu, mazingira kama yanavyoonekana sio mazuri sana. Ilifikia kipindi umri niliopata ajali ilikuwa tayari wa kujitegemea, lakini baada ya changamoto yote ikutokea, ilibidi nirudishe chumba, dada anichukue nije kukaa kwa dada.